Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, niliamka nyumbani kwangu nikaelekea kazini. Sikuwa vizuri sana kivile, lakini nikarudi jioni, nikasikia hali fulani tumboni sio nzuri sana. Basi nikasema kuna kitu gani hapa? Kurudi chooni pale, kaharisha damu. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nina hasira kweli, sio utani. Nikasema ni kitu gani? Haijakaa sawasawa, familia nao pia. Jumapili nikaamka asubuhi sana, nikasema sitaacha nini ibada. Nikaja ibada, nikamaliza ibada, nikaenda nyumbani. Kurudi nyumbani asubuhi yake tena hali haikuwa nzuri kabisa. Nikasema sitaacha kwenda kazini, halafu sitatumia dawa, kwa sababu hii mwili kuna agano kwamba hakuna magonjwa kukaa kwenye mwili huu. Haleluya! Hakuna magonjwa yanayoweza kuingia hapa. Basi nikatoka hapa nikaelekea kazini, hali ikiwa ni mbaya kweli. Nikafika pale ofisini nikakaa kama saa 4 hivi, tukiwa mbele ya watu wengi. Nikasikia tumbo haliko vizuri tena, kama vile kuna nyoka vile vinatembea hivi, yaani mpaka watu wa pembeni hapa wanasikia. Unajua nilichokifanya? Nilisema naita moto ulao. Hebu sema moto ulao. Yaani sikujali watu, sikujali kwamba nilikuwa nahudumia watu, nilitamka kimamlaka. Nikasema moto. Hivyo unajua watu walishangaa, hawakuelewa ninachokiongea. Nikasema amen. Na ile kusema amen imeisha hiyo. Mpaka sasa niko mzima. Mungu atukuzwe sana.